Tailinda na kuitetea. Sema iyaya. Iyaya, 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 iyaya. Sema iyaya jamaa. Iyaya, iyaya, iyaya.
Tuna kundi ambalo tunaliita premium, tuna kundi tunaloliita golden, lakini tuna kundi ambalo tunaliita silver. Kundi la premium ni hifadhi zile ambazo zinahifadhi kitu ambacho kisipoangaliwa kwa umakini kinaweza kikapotea kabisa. Ziko kama nne. Moja ni Kilimanjaro, lakini ya pili ni Serengeti, Gombe na Mahale. Kilimanjaro mnaelewa kwa nini, kuna barafu pale, lakini Serengeti mzunguko wa nyumbu, lakini Gombe na Mahale tuna wanyama ambao wako hatarini kutoweka, nikiwa na maana ya sokwe mtu. Mwaka 1960 kwa kuja eneo hili na kuanza kufuatilia sokwe. Alipofika eneo hili akiwa na miaka 26 alipata tabu kutokana na hawa wanyama hawakuwa na urafiki na binadamu. Walikuwa wakiona binadamu walikuwa wanafanyaje? Wanakimbia. Sasa yeye alichokuwa anakifanya ni kupanda juu ya vilele vya milima na kuweza kuangalia kwa kupitia sehemu mbalimbali za mabonde. Na ukicheki hifadhi yetu kwa miaka hiyo haikuwa na msitu mkubwa kama ulioko sasa hivi. Ilikuwepo miti iko katika hali ya scattered, ndio maana alikuwa na uwezo wa kuwaona hata wakiwa sehemu ya mbali kidogo. Ila baadaye alikuja kugundua kwamba hawa wanyama sokwe mtu wanapenda ndizi. Baada ya siku moja kuwepo kwa sokwe karibu na hema lake, akamwona mpishi anaingiza ndizi ndani ya lile hema, akashuka haraka akaenda akavunja lile hema na kuchukua zile ndizi na kuanza kula. Ndipo baadaye aliporudi akauliza, nani kafanya hivi? Ndio yule mpishi akamwambia kuna sokwe wamepita karibu na eneo hili, wakaona naingiza ndizi, wakavunja wakachukua ndizi. Ndio akapata idea kwamba sokwe wanapenda ndizi. Kwa hiyo tabia ya sokwe mtu akipata chakula leo hapa na kikiwa ni kizuri, basi kesho anakuja tena. Na kinachoshangaza tunasema hawana saa, lakini waga anakuja muda ule ule. Sasa hatujui wanatumiaje masaa. Baadaye tutakuja kuona, kwa sababu tunasema ni wanyama ambao wanamkaribia binadamu kimaumbile na kimaisha kwa asilimia 98.5. Sawa. Kwa hiyo sasa baadaye yule sokwe kesho yake alikuja tena akapewa tena ndizi kwa kurushiwa. Na sokwe alivyo na tabia ni kwamba akipata chakula huwa anakula akitoa sauti ambayo inaonyesha kile chakula kimemvutia, na ile sauti ni kama ya kualika wengine. Anafanya hivi, yaani inamaanisha kwamba chakula, nimepata chakula na hichi chakula ni kizuri, na waalika watu wengine kuja kujumuika na mimi. Katika makundi matatu, tuna kundi la kaskazini, tuna kundi la katikati, lakini tuna kundi la kusini. Kundi ambalo limezoeshwa zaidi kuogopa watu ni hili la hapa katikati, ambalo muda sio mrefu natumaini tutaenda kuwaona. Lakini sokwe ni wanyama ambao tunasema wako katika kundi la omnivorous, ikiwa namaanisha wanakula karibu kila kitu. Tunasema wanakula zaidi kwenye mimea, asilimia 70 ya chakula chao ni kwenye mimea kama matunda, majani pamoja na kamba kamba na magome ya miti. Lakini vile vile wanakula nyama, wanawinda watoto wa wanyama wengine hao wadogo wadogo kama mbega au nyani au watoto wa nguruwe pori. Lakini vile vile wanakula wadudu. Kama picha inavyoonyesha, huyu mmoja anajipatia wadudu kwenye kichuguu kwa kupitia mti, kitu ambacho ni Dr. Jeni alikuwa wa kwanza kugundua hicho, kwa sababu alimuona huyo sokwe akifanya hivyo na kutangaza kwamba sio binadamu tu wana uwezo wa kutumia nyenzo, hata wanyama wana uwezo wa kutumia nyenzo. Kwa hiyo ni tools nyingi wanatumia, tutaona baadaye hapo.
Aina za tools wanazotumia, lakini tu niseme hawa ni wanyama ambao wanatukaribia kama wanafanana na sisi hasa katika hali ya kujitafutia chakula. Sokwe wana uongozi na wana uongozi wa aina mbili. Wana uongozi wa kundi, lakini wana uongozi wa familia. Nikiwa na maana ya kwamba ndani ya kundi kuna familia ndogo ndogo na wanafahamiana, na pia wana mipaka ya kifamilia, kwamba wanafahamu huyu ni mtoto wa mamangu mdogo, huyu ni mtoto wa mjomba. Ndio maana pia hata katika swala la mahusiano hawatembei kaka na dada au ndugu kindugu. Kwa hiyo upande huu anaenda kutafuta jike upande mwingine, na dume upande huu anaenda kutafuta upande mwingine. Sasa wanachaguanaje kuwa kiongozi? Kuna aina tatu za kuchaguana kuwa kiongozi wa kundi. Moja tunasema ni ya kidikteta. Ya kidikteta ni kwamba watapigana, alafu yule mshindi ndo atakuwa nani? Kiongozi wa kundi, na muda wote atakuwa katika hali hii tunaita ni aggression. Kwa nini anakuwa hivi? Ni kwa sababu kuwaogopesha wale wengine wasije wakamchallenge na kumpindua. Sawa. Lakini nyingine tunasema ni ya kidiplomasia, kisiasa. Wanachaguana kisiasa. Hii imeonekana kwa sokwe huyu ambaye anaitwa Mike. Mike yeye alikuwa anaenda lile eneo la kulishia ndizi na kukusanya yale magaloni ya mafuta taa ambayo Dr. Jeni alikuwa anayatumia kwa ajili ya kuwekea kwenye taa zile za chemli kwa kipindi kile. Na alipokuwa akimuona yule kiongozi anakuja kwa kipindi kile, alikuwa anayaunganisha pamoja na kumtishia, kitu ambacho kikamfanya yeye ndio kuwa peke yake ana uwezo wa kusogea ile eneo la kula ndizi. Kwa hiyo baadaye ilibidi wamtafute na kujenga naye urafiki ili waweze kupata nini? Ndizi eneo lile pale. Kwa hiyo hata yule kiongozi akaona haina haja ya mimi kuendelea kuwa kiongozi, mwache tu awe kiongozi ili tupate nini? Ndizi. Kwa hiyo yeye hakupata uongozi kwa njia ya kupigana, alitumia nini? Siasa, nasema siasa. Lakini njia nyingine ni kurithishana, wanarithishana. Kwa mfano huyu Frudo hakupata uongozi kwa kupigana au kwa kutumia siasa, alirithi kwa kaka yake. Kaka yake alipoona anashambuliwa na magonjwa na anapoteza nguvu, ila akawa anahitaji ile royalty, ule ufalme uendelee kuwa ndani ya familia yao, ikabidi amwachie mdogo wake. Kwa muda wote akawa anamlinda asishambuliwe na wengine, lakini huyu hapa ndo akawa anaonekana ndio kiongozi kwa muda huo. Kwa hiyo mnaona katika hali ile ya social life pia ni kama sisi tuna kidikteta kuchaguana, si ndio? Lakini tuna kisiasa, lakini mnaona pia kifalme, kurisishana. Sasa tuje, kwa nini tunasema kiongozi wa familia ni mama? Ni kwa sababu sokwe mtu anapokuwa katika hali ya joto anakuwa na uvimbe kama ule pale, lakini akishapata ule uvimbe anajikuta anatembea na madume mbalimbali. Kwa hiyo baadaye akija kupata mtoto hajui baba yake ni nani. Kwa hiyo jukumu zima la kulea watoto linabaki kuwa kwa mama. Na ni kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo ili kutengeneza ulinzi pale itakapotokea bahati mbaya amekufa kwa mtoto wake. Kila dume anaamini yule ni nani? Ni mtoto wake. Kwa hiyo tunasema wale watoto ambao wanaachwa na mama wakiwa wadogo, mara nyingi unakuta wanalelewa na madume, orphans. Sawa. Lakini anabeba mimba miezi 8 na wiki 2, ana uwezo wa kuzaa watoto mapacha, na akizaa watoto wake kwa Tangu amemzaa mpaka kufikisha miezi 6 huwa anamnyonyesha maziwa tu, hampi chakula kingine chochote. Lakini baadaye anaendelea kumnyonyesha huku mtoto anaingia katika hali ya kujifunza vyakula mbalimbali na hali ya kujifunza kuishi kwenye kundi mpaka atakapofikisha umri wa miaka 3 hadi 3.5 ndio anamwachisha kunyonya. Sawa. Lakini tena hapo hapo ndio aingie tena kwenye joto apate tena madume azae mtoto mwingine. Kwa hiyo tunasema birth interval kutoka mtoto mmoja kwenda mtoto mwingine ni miaka 5, na ndio kitu ambacho natural kinawafanya wawe hatarini kutoweka. Sawa. Sasa hiyo tumesema ni natural, lakini sasa nyingine inayofanya wawe hatarini kutoweka ni sisi binadamu. Miji inaongezeka, vijiji, jamii zinaongezeka na kuweza kufanya uharibifu wa mazingira kama kukata miti, lakini wengine wanawatega na kuwatumia kwenye makeji kwa ajili ya kujipatia kipato. Nasema ni matumizi mabaya ya huyu mnyama, na wengine wanawatumia hata kwa medical research kama hivi unavyoona, ila wengine wanawatumia kama wanyama kama tunaita pets, mbwa, paka, wale wafugwao unakuta wako nyumbani. Mtu anakuwa na sokwe wake nyumbani, anamwagiza hichi, anafanya hichi kwa sababu anamuona kwamba ni mnyama mwenye nini, uelewa. Sawa. Ndio maana taasisi ya Jane Goodall lakini na Hifadhi za Taifa Tanzania tuna miradi ambayo inahusika na utoaji elimu kwa jamii kuhusiana na uhifadhi ili kuendelea kuwatunza hawa wanyama. Kwa Jane Goodall wenzetu wana hii unaita TACARE, lakini kwa sisi tuna CCS kwa maana ya Conservation Community Society. Nafikiri ni hivyo hapa. Yes. Kwa hiyo kwa kutoa huduma hizo ndio maana sasa hivi tunaendelea kuunganisha hifadhi pamoja na vijiji, misitu ambayo iko vijijini, na mpaka sasa hivi kuna wale sokwe ambao wako kwenye sehemu mbalimbali, imeonekana wawili wameweza kufika ndani ya hifadhi kama wageni. Kwa hiyo hali inaendelea kuwa nzuri, lakini kwa nyuma misitu ya kaskazini ilikuwa imevamiwa sana kama hivi, na kuwafanya haswa wasokwe wa Gombe kuwa katika hali ya hatari kabisa kufanyaje kutoweka. Sababu kikubwa ni kwamba wanapokuwa katika hali moja kunakuwa na inbreeding, wanaingiliana, na baadaye kinazalika kizazi ambacho ni dhaifu, ambacho kisipotunzwa vizuri na chenye kitokeza pandemic yoyote wanaweza wakafa kwa haraka. Sawa jamani, hiyo ni kidogo kuhusiana na sokwe. Mengi tutaendelea kuongea, ila Gombe sio sokwe tu. Gombe tuna wanyama wengine.